Chai. Chai ndio bwana.
Yaani
Hapo.
Shabani, unasema?
Shabani Chai chai.
Unasemaje? Unasema? Wewe umenikamua ukazungumza kwamba
Ah ah, tulia baba hamna wewe. Nataka nijaze, bado haijaisha hii.
Yumbi mwanangu, yumbi.
Tajiri vipi?
Eh, shwari. Shikamoo.
Marhaba.
Ah.
Hizo zote za mkaa hizi.
Eh.
Sasa inabidi mlango hapo.
Unaweza ukauzwa hata Marekani.
Hapo ukituma hiyo inasemekana diwani anataka mshindi.
Anza. Kujanakushoka Tools Manufacture ni kiwanda kilichopo Tabora ambacho kazi yetu kubwa ni utengenezaji wa mashine za kuzalisha mkaa, na pia tunajishughulisha pamoja na kutengeneza mashine za kuzalisha mkaa, tunawafundisha watu jinsi ya kuzalisha mkaa kutokana na takataka na mabaki ya mazao. Kwa hiyo mteja wetu atakayenunua mashine yetu, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunaifunga hiyo mashine eneo ambalo anataka akafanya uzalishaji wa mkaa, lakini pia tutamfundisha jinsi ya kuzalisha mkaa kutokana na takataka na mabaki ya mazao, lakini pia tutatoa semina kwa vijana wake ambao watakuwa operator wa mashine hizo jinsi ya kuzalisha mkaa na kuzifanyia service mashine zetu. Ikumbuke kwamba nishati ya mkaa ndiyo nishati ambayo imekuwa nishati ambayo iko katika utamaduni wa Kitanzania. Watu wanatumia mkaa na kuni kama nishati ya kupikia, lakini upande wa pili mkaa na kuni ni vitu ambavyo vinaathiri kwa kiwango kikubwa mazingira, kwa sababu watu wanakata miti sana kwa ajili ya kuni na mkaa, na sisi tumeichukua hiyo kama fursa. Mashine zetu ndogo zina uwezo wa kuzalisha wastani wa kilo 30 kwa saa. Mashine ya kati ina uwezo wa kuzalisha wastani wa kilo 100 hadi 160 kwa saa, na mashine kubwa inaweza kuzalisha hadi kilo 300 za mkaa kwa saa. Na mashine zetu hizi zitakapokuwa hivyo pia zitakuwa zina bei tofauti. Mashine ndogo tunauza shilingi milioni 3, mashine ya kati tunauza shilingi milioni 8, na mashine kubwa tunauza shilingi milioni 15. Bei hizi zinafuatana kutokana na ukubwa wa mashine na gharama halisi ya kazi tutakayo kufanyia. Mtu atakaposikia mashine inazalisha kilo 300 au gunia 30 kwa siku, ni kiwango kikubwa sana cha mkaa. Mtu ambaye anaamua kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa, mara nyingi watu wawili au watatu wakiamua kukata miti watatumia zaidi ya wiki 2 kukata miti na wiki 2 kuchoma moto na wiki ya 5 kuvuna ule mkaa, lakini ukikuta wana mkaa mwingi haizidi gunia 60. Lakini hii mashine ina uwezo wa kuzalisha gunia 30 za mkaa kwa siku, na ikitumia waste ambao ni takataka na mabaki ya mazao. Watu wanatumia pumba za mpunga, maganda ya karanga, mabunzi, mabua, sawdust, lile vumbi la mbao, maranda ya mbao, waste zote zinazopatikana kwenye viwanda vya mbao kwa ajili ya kuzalisha mkaa huu. Na ukumbuke kwamba mtu anayekata miti anatumia zaidi ya tani 10 za miti kupata tani 1 ya mkaa, lakini kwa kutumia takataka utatumia tani 2.5 za takataka kupata tani 1 ya mkaa. Kwa hiyo hii ni elimu kubwa, na ukitaka kupata elimu hii zaidi nipigie simu namba 0754 43 15 22. Piga simu namba 0754 43 15 22. Ingia ukurasa wangu wa Facebook kwa jina la Kushoka Leonard, utaziona video nyingi na utaiziona kazi hizi, au ingia YouTube kwa jina la Leonard Kushoka au Google kujanakushoka Tools Manufacture, utakuta kazi zetu nyingi tumeziweka hapo. Shirikiana nasi katika kuyatunza mazingira kwa kununua mashine zetu na kuingia katika uzalishaji wa mkaa. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunatangaza ofa kubwa tukiwa kama washindi wa tuzo ya Rais Mazingira.
Kwa mteja yoyote atakayenunua mashine yetu kwa Dar es Salaam, sisi tutanunua mkaa wake wote kwa bei ya jumla. Nunua mashine yetu, fanya uwekezaji, sisi tutanunua mkaa wote kwako. Wewe sisi tutanunua kwako kwa bei ya jumla ili kuwafikishia watu kwa bei ya rejareja. Kwa hiyo tumetangaza ofa kubwa kwa sababu sisi ni washindi wa nishati mbadala katika shindano ambalo tarehe 5 mwezi wa 6 makamu wa rais Mama Samia Suluhu alitangaza washindi watatu. Washindi wa kwanza walitoka Tabora ambao ni Kuja na Kushoka Tools Manufacture, washindi wa pili walitoka Dar es Salaam na washindi wa tatu walitoka Iringa. Kwa hiyo tunatumia fursa hii katika zawadi tuliyoipata kukufanya na wewe ufanye kazi. Anzisha kiwanda cha kuzalisha mkaa, na ukianzisha kiwanda kwa kutumia mafunzo utakayoyapata kwetu na mashine utakayoinunua kwetu, sisi tutanunua mkaa wako wote. Kwa hiyo hapo utakuwa na fursa kubwa usipokuwa na mashaka kwamba uwekezaji wako tayari una soko, kwa sababu nunua mashine kwetu, sisi tununue mkaa kwako. Asante kwa kunisikiliza.
Chukua hela.